Aje ni aje, Savage Graphics hapa hivi ya CEO mwenyewe Kido Savage. Yeah man, niliwapea promise ya, na unajua ahadi ni deni wase. Yeah man, hii ni Trapping and Nature. Yeah man, hii ni season 1 ya hii itawaeleza kuhusu area fulani nzuri sana, very beautiful place, yeah, big hills, yeah. Nitakuonyesha sublocation ya KASIGHAU with all the villages surrounding the great KASIGHAU Hills. Yeah, follow me to the end, you're gonna enjoy trap music. Yeah man, unaelewa trap kwa mtaa, trap music to the end, yeah, and nature completely. Savage Graphics, Savage Graphics to the world. Welcome my people. Yeah, wase wase, niko kwa shop ya Mama Ali hapa aka Mejuma, na hapa Jora ye ni mama of two kids, ye ni mfanya biashara mdogo huku Jora, na pia ye ni artist. Okay. Nikisema art sio lazima akuwe anaimba ama anachora. Sikiza mtu wangu, Mama Ali yeye anatengeneza baskets kwa lugha ya Wataita huku ya wanaita viondo na Kiswahili wanaita kiondo. Mama Ali atatueleza nini hii hutumiwa kutengeneza kiondo na kazi yake ni gani haswa na huwa zinanunuliwa vipi, maana huku maana kuna hadi groups zinatengeneza hizo viondo for long time now. Yeah man, so lazima tueleze what's the main ya work of that. So haya wase, nimefika niko na Mama Ali atatueleza nini hii hutumiwa kutengeneza hizi wanaita kiondo na kazi yake ni gani haswa na huwa zinanunuliwa vipi. Yeah, habari Mama Ali.
Nzuri sana.
Ya, biashara inakupeleka aje?
Biashara hainipeleki vizuri hivo.
Ya, ndo naona huku watu si wengi vile. Sasa Mama Ali, nieleze kuhusu huu usanii wako wa kutengeza kiondo. Ni material gani unatumia kutengeza nayo?
Ukonge.
Oh, ukonge. Sa huwa mnafanyaje vile?
Ukonge, mkonge wenyewe huwa uko green.
Ya, ndio.
Ukiuchukua hivo ukiwa green, unaubambua, ile maganda ya juu, inabaki white.
Yeah.
Ikibaki white, sasa ni wewe mwenyewe unaamua utasuka kiondo ya rangi gani. Ukitaka brown, una dye na kuna miti huwa tunatumia kudye brown.
Yeah. Oh, ziko na rangi.
Ama utumie mchanga. Nini, hii mchanga ile nini red soil, ni loam soil.
Yeah. Yeah, ndo hiyo hiyo. Yeah.
Unadye nayo brown. Ama ukitaka hiyo kama ni grey, grey unadye na makaa.
Okay. Alafu unazikausha vile ama si ndio?
Unaweka mahali hukaushi kwa jua, unaweka kwa kivuli, kwa sababu ukikausha kwa jua, ile rangi itakauka, ile ukonge itakauka sana, haitakuwa ile soft.
Yeah.
Itakauka sana.
Yeah, kweli. Okay. Na nasikia kuna vikundi huku, inamaanisha nikitaka viondo kwa wingi nitapata kwa idadi kubwa sana huku.
Viondo ziko nyingi sana kwa sababu karibuni hatujauza viondo, yule mteja wetu huwa anatununulia viondo, ni kama sahii soko yake si nzuri, imekuwa mbaya. Kwa hivo tunaumia sana kwa hii biashara ya viondo sahii, hatuna market.
Oh, kwa hivyo njia yenye mnatumia kuuza viondo mpaka mteja akuje ni mnategemea mteja mmoja?
Ni huyo mteja mmoja mwenye tunategemea, hatuna mwingine.
Lakini tukipata mwingine tunauza.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Biashara ni yetu.
Bora pesa.
Bora pesa. Mteja akija ground tunamuuzia viondo.
Kweli, kweli, kweli. Sawa, asante sana Mama Ali kwa muda wako na nitahakikisha soko ya viondo itaongezeka. Ya, nitarudi wakati mwingine na wateja zaidi.
She on my dick, I got racks. She blow my dick like a sax. I got paper like a fax. I never boosted that's facts. No, I get that pussy and switch.